Na uhuru tungepata wapi? Oh, kama sio,
Kama siyo juhudi zako Nyerere,
oh, kama sio,
kama siyo juhudi zako Nyerere,
kama sio,
kama siyo juhudi zako Nyerere,
oh, na uhuru,
na uhuru tungepata wapi?
oh, kama sio.
Kama siyo juhudi zako Nyerere.
Mimi sipendi kugombana na wakubwa. Mimi sipendi. Kusema kweli mimi mikubwa yote ningeweza kufanya urafiki nayo, ningefanya yote mirafiki yote. Lakini sasa akikutemea mate usoni utafanyaje? Haya makubwa yote mimi ningefanya tusigombane likubwa hata moja. Lakini sasa ana tu. Sasa akikutemea mate useme mvua, kwa sababu mkubwa. Hivi mkubwa kweli anitemea mate tu. Halafu nasema oh, mvua ya leo nayo inanyesha. Hata mkubwa akikutemea mate unasema yake unanitemea bwana, unanionea hivyo. Hivi kweli mkubwa akutemea mate basi ukubali tu. Na sisi tunasema tutakataa. Hatuwezi kubali kutemewa mate. Nimepata kusema na ningependa kurudia tena kulisema. Nimepata kulisema zamani kidogo. Mtu si mbwa, mtu ni mtu. Mtu si mbwa.
Tanzania leo tumesimama tena Butiama kwenye nyumba yako shujaa.
Japo anaweza kutukana akaambiwa mbwa wewe si mbwa, hawezi kuwa mbwa. Anayekutukana huyo anajisemea mbwa wewe.
Miaka 26 tangu ulipoiona masika yako ya mwisho hapa ulimwenguni. Tumekuja kukumbushana juu ya yale yote uliyotuhusia juu ya taifa letu, kuzisikia tena zile simulizi za damu na jasho lako zilivyotumika kuijenga nchi. Tupo hapa kukishangaza kifo kilivyoshindwa kukuzika kabisa kwa historia yako. Nani mwenye ujasiri atupe simulizi ya taifa letu bila kulitaja kabisa jina lako baba yetu? Hadi mbuzi wa kule Mara walifahamu jina lako, walikuwa wakikuona unapita na bakora yako, walisimama kwa utii. Ni mwalimu wa karne, yeye aliifanya Tanzania kuwa somo la dunia kwa walivyo na umoja kuzidi hata mchwa. Sitamaliza kuelezea alipokuwa kule Mboka Tabora, kipindi ulimwengu umejaa hadaa na madini yenye puta, hima dhahabu ya maarifa. Lile jasho ulilovuja kwa ajili ya kesho yetu sasa limehamia kwa wachache. Wamechagua kutoishi falsafa ya taifa la wote, na sasa ni kila mtu afe na chake. Kila anayepata wadhifa ajali kuhusu waliofanya awe kwenye hiyo nafasi. Tunajitahidi kufuta ujinga na maradhi kwenye ile orodha ya madui watatu waliokuchukiza, ila mbona tumeshindwa kuelewa maneno yao kuwa hayana ukweli kila wanaposimama mbele yetu. Umaskini umegoma kutupa ahueni, wale wenye nguvu wanatamani kuona tukibaki tulipo. Tumeshinda ukabila, udini na ukanda. Baba, ni kwa itikadi ulizozipa uzito mwaka 1992. Zinamwagika damu, wanakufa wanao. Hii ni kwa sababu ya kutofautiana mitazamo. Kwenye ule ukusanyaji wa fito za ujenzi wa taifa huru ulilotukabidhi, ndio kikwazo kinachotufanya tuishi kama digidigi kwenye nchi ulioikomboa bila umwagaji damu. Vinywa vya wanaojiita wakombozi vinatufanya tushindwe kuiona kasoro ya waliopo kwenye nafasi zao. Natamani uamke mzee, uwachape viboko hawa walafi wanaoenzi jina lako badala ya matendo yako. Leo wajukuu wa Savi FM wamenipa maelezo machache nikuletee barua, nami nitaisoma kwa wazi kueleza yale ambayo uliyaacha, na mengine yako hai, mengine yamekuja mapya, mengine ni mazuri na tunaendelea kuyafurahia. Barua hii ya heshima kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mpendwa baba yetu wa taifa, pole kwa uchovu wa kaburi baba. Natumaini huko uliko unatabasamu kila ukichungulia ardhi ulioitetea ikiendelea kuneemeka kwa mafanikio na miundombinu bora. Kwa heshima, upendo na shukrani kubwa, na kuandikia barua hii kutoka katika nchi ya Tanzania ulioiunganisha, ukaipigania na kuiamsha katika giza la ukoloni hadi kuwa taifa huru lenye dira. Miaka 26 tangu ulipoondoka duniani, lakini dira yako na msingi ulioiweka bado inaongoza kizazi cha sasa. Hongera kwa kuwa mteule wa ukombozi katika nchi yetu. Baba, leo tunasimama tukiwa tumebeba maono yako, uliota taifa lenye usawa, haki, Amani, mshikamano na maendeleo. Ulihimiza elimu kwa wote, ukaanzisha Azimio la Arusha na kufundisha dunia maana ya utu na heshima ya binadamu. Leo tunaeleza kwa fahari kwamba yale uliyoyapanda yanaendelea kuzaa matunda. Ulipoachia nafasi baada ya awamu yako, awamu ya pili iliruhusu kila kitu katika utendaji chini ya Ali Hassan Mwinyi. Ilifungua uchumi, ikaleta mageuzi na ushindani wa kibiashara. Ulikuwa mwanzo wa Tanzania mpya yenye mwelekeo wa soko huru na bado ikidumu katika misingi ya amani uliyoisimamia.
Tunabishana bishana sana juu ya mambo haya demokrasi, lakini tunachobishana sio demokrasi. Tunabishana mambo mengine. Hatubishani juu ya demokrasi yenyewe. Tunabishana juu ya misimamo ya kijingajinga, lakini juu ya uhuru wa watu hatuwezi kubishana. Watu hawawezi kusema kwamba wana maendeleo na katika nchi yao hawawezi kutembea kwa uhuru. Wanaogopa, wanahofu, wanadhani asubuhi yoyote wakisikia mtu wakisikia mlangoni kwa anafikiri kaja mtu kuwapeleka kwenda kuwafunga. Na sasa nchi ya namna hiyo hawezi kusema ina maendeleo.
Kijiti kikadondoka awamu ya tatu chini ya Mwanalupaso Benjamin Mkapa. Baba, awamu hii ilijenga nidhamu ya kiutendaji, mageuzi ya kiuchumi, uwekezaji, ubinafsishaji na uimarishaji wa taasisi yaliimarishwa kwa juhudi kubwa. Safari ilineemeka zaidi kwa nguvu mpya, ari mpya na kasi mbio zilizoongozwa na Jakaya Mrisho Kikwete, ikiwa hii ni awamu ya nne. Awamu hii baba ilijikita katika kuimarisha huduma za afya, elimu na miundombinu, huku Tanzania ikijipatia sura ya kidiplomasia na kushiriki kwa nguvu katika masuala ya kimataifa. Kwenye maisha kuna taswira wawili wawili, huyo alipoingia alifananishwa na wewe wakati wa ukombozi. Hapa namzungumzia awamu ya tano. Awamu ilitengeneza huzuni zaidi na historia kumpoteza kiongozi akiwa madarakani. Awamu hii ya tano ilisimamiwa na John Pombe Magufuli. Naamini mnaonana huko na mnazungumza mengi, ila baba fahamu ya kuwa awamu hii ilileta mapinduzi ya kiutendaji, miundombinu ya kisasa kama barabara, reli ya kisasa kwa maana SGR, miradi ya umeme na huduma za afya na elimu ziliboreshwa kwa kasi. Kazi yake Mola haina makosa. Ikiwa tuko hai, siku moja tutarejea.
Siwezi nikasimama pale mbele nione wizi huu unaofanyika nikakae kimya. Nitaulizwa siku ya mwisho wangu, na ninasema hakuna mchanga kutoka nje. Madhahabu haya si ni mengi? Si ningesema na mimi nisafishie kule nikakae huko Ulaya. Kwani waliokuwa wanashusha percentage mpaka zero, unafikiri walikuwa wanafanya bure? Hawakujali maisha ya Watanzania, walijali maisha yao.
Haikuwahi kutazamiwa wala kutegemewa na iliwahi kutamkwa mahali kuwa haiwezekani kijiti kukabidhiwa mwanamke, ila awamu hii mwanamke ndiye dereva wa maendeleo katika nchi yetu.
Tutaiendeleza kwa nguvu, kasi na ari ile ile. Na hapa naomba niseme kidogo kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Awamu ya Samia Suluhu Hassan ambaye anaendelea na miradi ya maendeleo huku akijenga Tanzania ya kidiplomasia, uwekezaji wa kimataifa na mageuzi ya sekta za kijamii, kiuchumi kwa njia ya mshikamano, umoja na maridhiano ya kitaifa. Leo baba, Tanzania ni nchi inayoeleweka duniani. Watoto wa wakulima sasa ni wahitimu wa vyuo vikuu. Barabara zimefunguka hadi vijijini, vituo vya afya vimeenea na teknolojia inagusa kila sekta. Tunakumbuka maneno yako, msione haya kuwa maskini, lakini aibu ni kuwa maskini wa mawazo. Leo vijana wanazalisha mawazo mapya, biashara, ubunifu na teknolojia, wakiishi kwa misingi ya uzalendo uliotufundisha Baba wa Taifa. Mwisho, tunakuahidi kuilinda amani, mshikamano na uhuru wa nchi hii. Damu yako ya maendeleo haikumwagika bure. Misingi uliojenga ndiyo njia yetu ya kwenda mbele. Pumzika kwa amani Mwalimu, Tanzania inaendelea kunawiri.
Tunu nyingine uliyoiacha mwaka mmoja kabla ya kutoweka duniani ndiyo hii, inatumia sauti yako kukupa mrejesho wa nchi ulioipambania. Ni mimi naitwa Neema Twazihirwa, bila kumsahau mjukuu wako katika taifa la Mtanzania wa kizazi kipya ni huyu baba. Yeye anatumia AKA zaidi akienda na mabadiliko ya vizazi, anaitwa Dista. Ndiye aliyechapisha maneno haya. Kwa heri baba, tukionana tutazungumza mengi.